Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika aina tatu za achari ama ubuyu wa maembe: ubuyu wa maembe mkavu, ubuyu wa mraba yani achari za mraba, achari za rojo, kashata za ubuyu pamoja na ubuyu mtamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Resipi ya kwanza itakuwa ni kupika achari kavu ama ubuyu mkavu wa maembe. Moja kwa moja tutaanza kukata maembe yetu. Hakikisha maembe yako yasiyo mabichi sana. Nitatumia takribani maembe matano. Utatoa maganda na kisha utakata slice nyembamba kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kukata maembe yako kwa slice nyembamba, kisha utakata maembe yako kwa slice ndogo ndogo kama design ya chipsi. Na maembe yangu ya achari yako tayari, na sasa tutatengeneza achari zetu kavu. Utachukua sinia pana ama tray kama hii ambayo inaweza kuingia achari zote, na utatandaza achari zako ili zipate kukauka vizuri katika jua. Ukishamaliza kutandaza maembe yako, kisha utaweka iliki kijiko nusu kidogo, chumvi kijiko kimoja kidogo, masala ya unga nitaweka kijiko kimoja kidogo, ila sio lazima ikiwa hupendi, na kisha nitaweka rangi ya chakula kijiko kimoja chakula, sukari takribani robo tatu ya kikombe, na mwisho kabisa nitaweka unga wa ubuyu kikombe kimoja, na nitachanganya kila kitu vizuri. Ikiwa maembe yako yatakuwa makali, unaweza kuongeza sukari huku ukichanganya mpaka maembe yako yachanganyike vizuri. Maembe yangu hayakuwa makali, nimetumia takribani robo tatu ya kikombe. Mwisho kabisa nimeongeza kijiko kimoja chakula cha rangi, maana ile rangi ya kwanza haikuwa na rangi nzuri. Takribani nimeweka vijiko viwili vya rangi, na utaendelea kuchanganya achari zako vizuri. Ukishamaliza kuchanganya maembe yako vizuri, kisha utaweka katika jua yakauke takribani siku mbili ama siku tatu. Imenichukua takribani siku mbili kwa achari kukauka kama hivi, na achari zako ziko tayari. Na achari zangu kavu ama ubuyu wangu wa maembe uko tayari kama unavyoona katika video. Yani achari hizi ni tamu, ni tamu sana ajabu, na enjoy achari zako kavu. Recipe ya pili itakuwa ni kupika ubuyu ama mabuyu matamu sana. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji mabuyu. Hakikisha umetoa kamba katika mabuyu, na kisha utahitaji unga mabuyu vikombe 2.5. Rangi nitatumia nyekundu ama unaweza kutumia rangi yoyote upendayo. Sukari kilo kasrobo, chumvi kijiko kimoja kidogo, iliki kijiko nusu kidogo, masala ya unga nitatumia kijiko nusu kidogo ama unaweza kuongeza. Na mwisho kabisa nitatumia arki ya strawberry ama unaweza kutumia arki yoyote upendayo. Katika sufuria yako utaweka maji mililita 800 ambao ni sawa na vikombe vitatu. Kisha utaweka iliki kijiko nusu kidogo, masala ya unga kijiko nusu kidogo, chumvi kijiko kimoja kidogo, arki nimetumia strawberry ama unaweza kuweka arki yoyote upendayo. Na kisha utaweka sukari kilo kasrobo, na mwisho kabisa nitaweka rangi nyekundu, nimetumia vijiko vitatu vya kula ama unaweza kutumia rangi yoyote upendayo. Na utakoroga kila kitu vizuri na utawacha ipikike mpaka ianze kunata kiasi.
Utawacha shira yako itokote kwa moto mkali mpaka shira yako itakaponata kiasi. Hakikisha shira yako isinate sana ama mabuyu yako yatakuwa magumu. Shira yako ikishaanza kuvutana kama hivi na kunata kiasi, basi shira yako iko tayari na utaipua, utaweka kando. Ukishatoa shira yako kwa moto, kisha utamimina katika mabuyu yako. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka mabuyu yashikane vizuri na rangi. Na kama unavyoona katika video, shira yangu si nzito sana, inatakana iwe nyepesi kiasi kama hivi. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka mabuyu yako yashikane vizuri na rangi. Nimebadilisha bakuli maana bakuli langu ni dogo. Hakikisha bakuli lako ni kubwa ili mabuyu yaweze kushikana vizuri na rangi. Rangi ikishashikana vizuri na mabuyu kama hivi, mwisho kabisa utaweka unga wako wa ubuyu. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka mabuyu yako yaanze kuwa makavu. Kiupande wa unga wa mabuyu unaweza kutumia takribani vikombe viwili ama vikombe viwili na nusu, inategemea na ubuyu wako. Mabuyu yako ama ubuyu wako unatakikana uwe mkavu kama hivi. Nimetumia takribani vikombe viwili na nusu wa unga wa mabuyu na mabuyu yangu yako tayari. Na kisha nitamimina mabuyu yangu katika tray ama unaweza kutumia sinia pana ili mabuyu yangu yaweze kukauka vizuri. Na ubuyu wangu wenye ladha ya strawberry na iliki uko tayari kama unavyoona katika video. Yamekauka vizuri, yana rangi nzuri na yako na ladha nzuri. Yaani mabuyu haya ni matamu, ni matamu sana zaidi. Unaweza fanya biashara na haya mabuyu na enjoy mabuyu yako ya strawberry. Resipi yetu ya tatu itakuwa ni kupika achari za rojo ama ubuyu wa maembe wa rojo. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji sukari kikombe kimoja, maji kikombe kimoja na robo, maembe ambayo yamekaushwa nimetumia takribani maembe matano, rangi nyekundu kijiko kimoja chakula, chumvi kijiko nusu kidogo, masala ya unga kijiko nusu kidogo, iliki kijiko nusu kidogo na arki ya vanila kijiko kimoja kidogo. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka maji kikombe kimoja na robo, sukari kikombe kimoja ama unaweza kuongeza ikiwa maembe yako yatakuwa makali, iliki kijiko nusu kidogo, chumvi kijiko nusu kidogo, masala ya unga kijiko nusu kidogo, rangi ya chakula nitaweka kijiko kimoja chakula, na mwisho kabisa nitaweka vanila kijiko kimoja kidogo, na nitakoroga vizuri na kisha nitawacha shira yangu ipikike mpaka ianze kunata. Utawacha shira yako ipikike kwa moto mkali mpaka ianze kunata. Itanichukua takribani dakika 15 mpaka 20. Na baada ya dakika 20 utaangalia kama shira yako imeanza kunata, na ikiwa shira yako imeanza kunata, mwisho kabisa utaweka maembe yako ambayo umeyakausha katika jua na utakoroga kila kitu vizuri na utawacha achari zako zipikike takribani dakika 5 mpaka 7. Achari zako zikishaanza kuvutana kama hivi, basi achari zako za rojo ziko tayari na utaipua, utaandaa katika bakuli.
Na achari zangu za rojo ziko tayari kama unavyoona katika video, zimeiva vizuri na ni tamu, ni tamu sana ajabu, na enjoy achari zako za rojo. Na resipi yetu ya mwisho itakuwa ni kupika kashata za ubuyu pamoja na achari za mraba. Moja kwa moja tukianza na upishi huu wa achari pamoja na mraba. Katika sufuria yako utaweka maji vikombe viwili. Fuatilia na kuweka sukari kikombe kimoja na robo tatu, yani kikombe kisijae. Na utaweka rangi ya chakula vijiko viwili vya chai, chumvi kijiko kimoja cha chai, masala ya unga kijiko kimoja cha chai, iliki kijiko kimoja cha chai, na mwisho kabisa utaweka arki ya strawberry kijiko kimoja cha chai, ama unaweza kutumia arki yoyote upendayo. Na utakoroga uache itokote mpaka shira yako itakaponata. Utawacha shira yako itokote mpaka itakaponata. Imenichukua takribani dakika 10 mpaka 15, itategemea na moto wako. Ikishakuwa tayari, nitagawa shira yangu mara mbili. Shira moja nitatengeneza kashata za ubuyu na nyingine nitatengeneza achari za mraba. Kama nilivyosema, shira moja nitapika achari za mraba. Utachukua maembe yako yaliyokaushwa na utaweka katika shira yako na utachanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na mwisho kabisa nitaweka unga wa ubuyu, nitaweka takribani kikombe nusu. Unga wa ubuyu inasaidia kufanya achari yako kushikana na kuwa mraba, ila sio lazima ikiwa hauna unga wa ubuyu. Utawacha achari zako zipikike mpaka zishikane na kuwa mraba. Ikiwa utakuwa na unga wa ubuyu, utaweka kidogo kidogo mpaka achari zako zishikane na kufanya mraba. Utaendelea kuweka unga wako wa ubuyu kidogo kidogo mpaka achari zako zitakapovutana na kufanya mraba. Ukishaona achari zako zimevutana kama hivi na kufanya mraba, basi achari zako ziko tayari na utazitoa katika moto uweke katika sahani. Na achari zetu za mraba ziko tayari kama unavyoona katika video, na sasa tutatengeneza kashata za ubuyu. Utachukua shira iliyobakia na utaweka unga wa ubuyu. Nitatumia takribani kikombe kimoja ambao ni sawa na gramu 200. Utaweka unga wako wa ubuyu kidogo kidogo huku ukikoroga mpaka unga wako ushikane vizuri. Hakikisha unapoweka unga wako wa ubuyu moto wako sio mkali sana, moto unatakikana uwe mdogo na inatakikana uwe na mkono wa haraka unapoweka unga wako wa ubuyu, na utachanganya mpaka mchanganyiko wako uwe mzito kama hivi. Kashata zako za ubuyu zikishashikana na kuwa nzito kama hivi, basi kashata zako za ubuyu ziko tayari. Utaweka katika kibaraza ama kibao. Hakikisha umepaka mafuta ama unaweza kuweka karatasi kama hii ili kashata zisishike chini. Ukishamaliza utasukuma kashata zako za ubuyu na utawacha zipoe kabla ya kukata kashata zako. Kashata zako zikishapoa na kushikana kama hivi, kisha utakata kashata zako za ubuyu kwa shepu yoyote upendayo.
Ukishamaliza kukata kashata zako utazitoanisha na kisha utaweka katika sahani. Na kashata zetu za ubuyu ziko tayari kama unavyoona katika video. Ni tamu, ni tamu sana ajabu, na enjoy kashata zako za ubuyu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.